Tangu lini ukakuwa na best mwanaume unampiga hug mrefu hivyo?
Kuna biashara imetokea. Kuna pepo ya besti tunaenda kutoa huko kwa hiyo nyumba.
Ni nini?
Wewe unafanya nini na t-shirt yangu wewe?
T-shirt ni kitu ya kukasirikia mtu shwali.
Muko na boxer moja peke yake ya green iko wapi?
Hapana, imagine Dylan anapenda pink, so haizi kuwa ni yeye amechukua hiyo boxer yako.
Kijana, nikuulize, hii ubesti, ubesti, ubesti. Hizi ni uvivu tu ya kuzungusha kahawa.
Aki nilikuwa na request kama Dylan anaweza lala na sisi. Aki anakuanga na phobia ya kulala peke yake.
Nini?
Okay. Watu wengine sijui ni kama wanatembeanga na dispenser ya Audacity kwa mgongo.
Damn. Hao vintage buddies wanakuanga na maneno.
Greetings everyone. Nimekuwa nawatafutia jina for so long na nikagundua kumbe nyinyi ndio mnakuwaga wadhamini number one. Yani before anyone else inakuwaga ni nyinyi. So kutoka leo nyinyi wadhamini. So wadhamini, nataka muone hii story.
Yes, ndio receipt yako.
Bili yangu yote ni ngapi?
Ndio hiyo nakupea.
Oh, Okay, Sasa.
Kuna hii pia. Alafu kuna hii pia. Alafu kuna hii.
Ah, boss, kwani hizi vitu ni ngapi? Si uweke bill moja.
Hiyo Ngoja, unagombana na sijaongeza samosa.
Fanya hesabu.
Ngoja nikuongezea hapa samosa. Nimeandika hapo bili kwanza.
Samosa 180.
Samosa
Wet fry minus 260.
Minus plus 260 plus 0.
Sasa hii handwriting.
8, 9, 10, 11.
Ah, kachumbari.
Kidogo kidogo kidogo.
Boss.
Na hesabu.
Ni nini hamna mpango?
Na hesabu, si ni hesabu tunafanya.
How you working? Hamna POS?
Ai, hizo vitu ni complicated. Ah, hiyo hatutumiangi.
Boss, vitu zina move. Sasa kuna Odoo POS. Wewe umesikia juu ya Odoo?
Ah ah.
Like Odoo is a software yenye iko na applications mingi za kurun biashara from HR, accounting, kutaka kujenga kitu kama website, na kuna Odoo POS. Inaweza run restaurant kama hii vizuri sana, inaweza run biashara yote hata ukiwa na duka. Unajua nini nimeuza, nini imebaki, nini na need kuongeza, na inakucalculatea vitu kama hizi. Mtu akipiga order, unaweka order, ina generate receipt. Receipt iko integrated na vitu za tax vizuri. Yaani receipt yenyewe unaweza hata claim mahali kwa job, unaweza claim hata kwa tax zako vizuri.
Hey, kweli umeongea sense.
Na ni free bro. Kwani mmekuwa mnaweka records aje?
Ah, records na ngoja nikuonyeshe kidogo. Ndio hizi. Hivi ndio su store tunaandika everything. Nikimaliza kuandika hapa na transfer yote inastoriwa.
Ama nikuonyeshe?
Eh, unaweza nionyesha.
Ni rahisi hivi. Si nimekupea ndio hii link hapa. Na nakupea hii link pia wewe. Hii link napea kila mtu hata hapa chini ndio hii nimeweka hapa.
Okay.
So hii link unaenda hapa vizuri. Unaweka details zako, una sign up, then unaenda kwa Odoo POS. Unaenda kwa Odoo POS hapa, it's free. First app is free for 1 year. Ile hapo una choose. In this case unachukua Odoo POS. Naenda unaona vile inafanya kazi. Very easy.
Na inakaa organized kabisa.
This is how it works. Organized kabisa.
Ah, very nice.
Hautapoteza records na unaweza ukatumia mtu risiti. Unaona?
Very nice. Kumbe nimekuwa nikiteseka.
Hata nikikuja after how many years nikuulize records ziko aje zangu siku ile nilitumiaga nipatie, utanipea. Na wewe mwenyewe pia kurun biashara yenu inakuwa rahisi. Si uende uchanue mdosi hata.
Acha niende tu saa hii. Nataka nikimbie huko. Asante. Asante.
Akuongeza hata mshahara.
Hapa naona nitapata hata promotion.
Na usimwambie ni idea yako, mwambie ni yangu.
But wacha niseme ni yetu.
Link ndio hii hapa chini. As simple as that. Na uko na Odoo POS. Enda kwa link iko hapa chini, click your link, start now. Sai sai, enda hapo chini.
Kamam, hii ni upuzi gani unajaribu kunionyesha hapa? Eh?
Ai, what do you mean?
Tangu lini ukakuwa na best mwanaume? Eh? Angalia venye anakaa. Tangu lini ukaona mwanaume anajipaka lip balm? Eh? Hata mpaka mmematch nguo. Eh? Anakuja kwa meza yangu, anakula chakula yangu. Alafu you are asking me what do I mean?
Point of correction, sio lip balm. It's called moisturizing the lips.
Nani? Kijana, nikuulize. Hii ubesti, ubesti, ubesti. Hizi ni uvivu tu ya kuzungusha kahawa. Hakuna kitu kingine unaweza fanya ubesti, ubesti, kufuata msichana watu kila mahali besti. Lip balm, unatengeneza nywele. Hizo ni nini? Mara sijui luku, sijui vitu gani. Hiyo wakati tulikuwa tunatumia hata kusoma.
Okay. Moisturizer. Na hiyo mnajaribu kunionyesha hapo? Eh? Hata unampiga hug mrefu hivyo. Hata pia mimi hujanipiga hug kama hiyo. Unakuja and what's this thing about ni skincare routine?
It's not skincare routine, inaitwa care package. Okay, D anakuanga na hii app yenye ana track flow yangu.
Acha nikwambie, aka kijana katapotea. Aka kijana nitakakosea. Wacha nisikudanganye.
Babe,
Wewe naongea na wewe unakula. Kwa hizo vitu ambavyo naongea ni bullshit ama? Mimi naongea bullshit. Hii ubesti ambayo mnafanya hii hapa town. Hizi ni uvivu tu hata kuzungusha.
Let me tell you, If you want to lose me, talk negatively about D.
Oh, I talk negative about it. Ungefeel aje? Ungefeel aje mimi ukiniona na msichana namwambia atizunguka, alafu anaimba "You are beautiful girl and I know," na anazunguka hapo. How would you feel?
I mean, that's normal. Wewe kukuwa na bestie is normal. Actually, it would actually make things better.
Angalia venye kanakaa. Hata kana aibu. Watu wanakula, anakuja anaingia tu. Anakuja ananiingia watu wakikula hapa hivi. Huh? Let me tell you, aka kaka mtu katapotea. Huh?
Babe, let me give you an ultimatum, okay? If you don't want D in my life, then lose me.
Mtoto wetu anataka kuwa mheshimiwa. Kila mtu amemzunguka, every left, right and center, machawa huku na huku. Hamna kitu kingine ya kufanya. Tafuta kazi. Tafuta shughuli. Hapa town huwezi kaa bila document. Mimi ambao unaniona na driving license. Wewe una document gani?
So unaenda side yake, si ndio? You know what? I'm going.
Go.
I'm going. Na nimeenda. I'm going. Huh? In fact, hata hiyo nyumba mimi nakuachia. Sasa huwezi nikosea heshima hivi. Mimi ni mtu mzima. I'm soon becoming a governor. Hizi ni vitu unanikosea heshima hivi.
If you can't accept me as I am, then leave.
You know what? You can keep the house. Yes. I'm going. Mpaka ile siku utapata adabu. These are things zitaniangushia kura. Angalia venye kanakaa. Huh?
Actually, that would make things better. You know why? Naeza move in a D.
Why you gaslighting me?
Aye, babe.
Why you gaslighting me?
Imagine you're a narcissist. Actually, you're also bipolar.
Oh, me bipolar.
Yes, you're bipolar.
Narcissist.
Yes.
Hii. Huyu kijana anafanya unanitukana hivyo matusi kubwa kubwa. Narcissist, bipolar. Mimi huyu kijana huyu.
You're bipolar.
Tajiri. Pau mwite Paulo anadai kuwa leader mbaya, lakini bila Gen Z, historia haiwezi so siri ni kudate Benta.
Hey, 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 hey. Hizi ni gani wewe?
Sina meditate. Big day today. Big meeting.
Hii ni meditation gani unapumua hivyo unapumua hivyo? Shida ni nini?
Bosi, ona. Unafaa kuanza siku yako na deep stretches and deep breaths. Sawa? I suggest hata unafaa kuanza kufanya ma stretch hivi hivi. You know, they say you're only as old as your back.
Kama hutaki mtu kwako unasema. Shindo umepumua umepumua umepumua.
Umeng'orota usiku mzima na sija complain.
Sasa unalipisha na kupumua. Hebu kwanza nisaidie towel. Nataka kwenda kuoga. Alafu kama uko na shati inaweza nitosha hapa hivi unisaidie. Siwezi rudi nyumbani. Huo Benta, she must learn a lesson.
Hapo mahali umelala kuna shati yangu ya mng'aro iko tu hapa. Hebu angalia. Shati kali. Sunday best. Chini yako nilikuwa napiga pasi ya kesho. Nice.
Iko sawa.
Si ndio?
Iko sawa.
Iko poa hata ina match na trouser, si ndio?
Inaweza.
Nice, nice. Oya.
We. Hauna nguo ingine?
Beggars are not choosers. Hebu vaa nguo buda.
Oh.
Kabla upaswe Sunday best. Boss, plan yako ni gani exactly? Eh? Unadhani utatembea town ukikaa hivi kweli? Eh? Unaniaibisha bana.
Ah, siwezi rudi. Benta ataona amewin.
Eh. So unadhani tantrum imefanya difference yote? Unadhani hata amenotice?
Uko sure?
Niko sure. Meza kiburi, enda home, wacha kungorota kwa couch yangu.
So unatufanyaje?
Enda home, oga, toka, hata usibonge. Na kani kubonga, keep it on the low, sawa? Atajileta. Atajileta.
So, uko sure hutaki kustretch? Inaweza ease the tension between the two of you.
Nabii, nimesikia umesaidia wanasiasa wengi sana, na mimi nimekuja kwako.
Oh yes.
Mimi pia ni mwanasiasa shupavu sana kutoka Dagoretti North, naitwa Brian Oduor, na nimesikia umesaidia wanasiasa wengi, na pia nikasema nisiachwe nyuma pia mimi.
Uko mahali pazuri, uko kwa mikono mizuri sana. Mimi nimesaidia watu wengi, wanasiasa wengi, wafanyabiashara wamepitia kwa mikono yangu. Hapa Kenya ukiwa mwanasiasa kama hujapitia kwa mikono yangu. Sakaja alikuwa amekaa hapo mahali ambapo umekaa.
Governor.
Joho alikuwa amekaa hapo mahali umekaa.
Na Joho si ni Muislamu bwana.
Bwana, ndugu yangu, mimi nasaidia wote, hata Salasi alikuwa hapa. Salasi alikuwa ananiwekea kitu kwa simu kila wakati. Vile alikosa kuweka mara moja, nadhani uliona ile kitendo ambayo ile laana ambayo nilirusha. Hata Gachagua alikuwa hapa, kuna koti yake ingine iko ya utaiona tu kabla utoke. Anyway, kitu nataka kuambia ni hapa Kenya siasa bila kanisa hauendi mahali.
Hiyo nao ni kweli.
Jaribu wakati ingine unakuja hata kanisani unaniwekea milioni 2 alafu nakurudishia 1.6 nabaki na hiyo ingine, ama hata unaniletea magari alafu vijana wako wanakujia. Bora tu umati ione ndio hii, uko mahali pazuri. Sasa sijui, nadhani kabla hata tuende zaidi ungeniwekea motivation.
Kweli kweli.
Kuna MC alikuja juzi hapa akaongea tu akaongea na hakuweka kitu yoyote. Unajua kuna kitabu inasema mkono mtupu haulambwi.
Namba ni
Ni ile ile.
Jina inaleta
Silvanus Fandili.
Silvanus Fandili.
Yeah. Naona umeweka 2027 kama password, hiyo tumeingia hiyo.
Bestie cheki, they look good.
They look so fine. Actually, tunafaa kuwa na photoshoot kama yeye.
Yeah, it's a plan.
Wallahi, you don't mind?
Yeah.
Statue.
Ni nini?
Wewe unafanya nini na t-shirt yangu wewe? Eh? Unafanya nini na t-shirt yangu?
Babe, D needed something comfy to wear, so nikamtolea hii kwa closet.
Ati comfy, eh? Kwanza kinyagari unafanya nini kwa nyumba yangu? Unafanya nini kwa nyumba yangu wewe?
Ni best friend yangu unaita Kinyangarika. This is Dylan and you should learn how to say his name right.
Sikiza wewe, nisikize vizuri wewe kijana, unasikia? Hii ni mara mwisho, eh? Naingia huko ndani ni change nitoke niende kazini. Nikirudi sitaki kuona madii hapa ndani. Sawa? Eh. Ni nini wewe? Azini 30 minutes.
Babe, chill hapa kidogo.
And I hope hajavaa boxer yangu because hakuna nini suspenders kwa hii nyumba.
Babe!
Just hope hajavaa boxer yangu. Juu sina suspenders kwa hii nyumba, haiwezi mtosha.
Babe!
I knew it.
Babe!
I knew it. Muko na boxer moja peke yake ya green iko wapi?
Hapana, imagine Dylan anapenda pink, so haizi kuwa ni yeye amechukua hiyo boxer yako. Anyway, babe, imagine Dylan is such a nice guy. Ukihang out na yeye utajua mbona yeye ni best friend yangu.
Ambio jangili toe t-shirt yangu, nasikia?
Ni best friend yangu unaita jangili? Damn! Hao vintage buddies wanakuanga na maneno. Excuse me, sir, I have really good news. Our Instagram page reached 100 and TikTok has reached 400.
Can you get out of here?
Baba unayemuona mbele yako ni kijana mpambanaji, kijana ambaye aliamka asubuhi akapiga luku yake safi, akakunywa chai, akatoka kwenda kupambana na maisha. Hakuli ya mtu, hajai nyang'anya mtu, hakuna mtu anamlia hii town. Watu wanampenda na wanapenda bidii yake. Hajui carding, hajui forex, hajui kuuza ant hapa town. Ana liver zake zote, ana organs zake zote mbili, hajawahi hata kuuza. Baba, kijana ambao unamuona hapa mbele yetu ni kijana ambao amepakwa mafuta ya wana upako juu yake. Mlinde, muongoze, mtawale, usimuachilie, usimuangushe baba. Wale ambao wanapambana na yeye baba, wale ambao wanapambana na yeye, wale ambao wanapambana na kijana huyu, na waombea njaa. Mbariki, mbariki, mbariki.
Tembea na Yesu wewe. Sasa
Hiyo
hata kama hujatoa kitu na appreciate.
Kwani haujapata?
Yani ya Bwana.
Silvanus. Wewe.
The rich also cry. Bana, watu wana pesa. Pesa imeenda wapi surely? Pesa imeenda wapi?
Wewe acha bana. Huyu unataka kusema tena mheshimiwa hii deal ilikuwa yangu.
Ni kweli, lakini ati alikuwa anataka
Wewe unajua, ngoja kwanza. Unajua kwa Paulo ulitupaka.
Huyu alikuwa anataka aniwekee 2K, nikamwambia afadhali nikufanyie free.
Mimi huwezi nidanganya.
Unajua, acha nikwambie kitu wewe.
Ola.
Wewe usaidiki. Nimekutoa mbali sana. Wakati remote yako ilikuwa ifanyi, nani aliuma betri? Si ni mimi? Mimi nimekununulia nail cutter, si nikununulia shoelace. Mimi unanichukulia kawaida, nimekusaidia. Mbona hamna shukrani hapa Nairobi?
Silvanus, vitu zingine si za kutangaza bwana.
Kuna biashara imetokea. Kuna pepo ya bestie tunaenda kutoa huko kwa hiyo nyumba. Unajua mabestie ndo wanatawala relationships hapa Nairobi. Hawa bestie unaona wengi wao. Kwa sababu mimi nilikuwa pale niliona bestie wameshikana, wanacheka, wanafurahi. Hawa bestie ndio changamoto kubwa kwa relationships ambazo ziko hapa Nairobi. Hawa bestie ndio unapata watu wanakula, wewe unalamba sahani. Sijui kama unaona vitu kama hiyo. Sasa nataka twende tukemee pepo ya bestie kwa ile nyumba. Twende tutoe pepo ya bestie kwa hiyo nyumba. Uko tayari? Kwa sababu acha nikwambie, Paul akiingia hivi shida zetu zimeisha. Wacha hii fruit saizi ati unakula ati sijui unakula fruits juu ya njaa. Utakuwa unakula fruits after meal. Utakuwa unakula kitu after meal. Wewe.
Kwa mara ya mwisho. Ukinicheza tena mimi na wewe. Si tulikuwa tuna
Tafuta mahali utakula.
What, bestie?
Aki bestie, I just feel so special to be your best friend. Actually, na feel ni kama ni spiritual.
Like we ain't forcing anything.
Yeah, like it just comes naturally.
Trust me, the feeling is mutual, bestie. Too many more. By the way, bestie, you know what? Today is not complete without us going for shopping.
By the way, see, let me call my guy.
Yeah.
Anitumie pesa ni kuspoil.
Wait.
Yeah, kwani what are boyfriends for?
Walai. You wanna spoil me, bestie?
Yeah.
Damn.
He's not picking. Actually, let me just leave a text. But I'm so sure atatuma. He'll send. Like, trust me, atatuma.
Can't wait, can't wait, bestie.
Ah, hizi ni nini hizi? What madness is this?
Ni nini bosi sasa? Si watu uchaguanga mali ya kushout karibu nichome na chai.
Si nini kisichana?
Sasa amefanya nini this time?
Acha nikwambie, huyu msichana mimi anisikii. Na ni mwanani kama ameanza kunimock sasa hivi. Ameanza kunimock.
Mbona?
Can you imagine? Leo nimeenda nyumbani kuchange. Huh? Do you know what I found? Huh? Napata Dylan kwa meza yangu na bibi yangu. Eh? Anakula chakula yangu na amevaa nguo zangu, t-shirt yangu.
Sasa bosi, t-shirt ni kitu ya kukasirikia mtu surely. Surely boss.
I wish ungeona venye hao watu walikuwa comfortable. Eh? And then kama hata ana aibu ananiambia ati oh, Dylan is not a bad person, he's a good person.
But bosi, unajua vile unani describe ya Dylan, he sounds like a really cool guy. And sikiza, ukiona ana behave hivyo inamaanisha he wants like usimwone kama threat. Unacheki?
Acha nikwambie mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga.
Yeah, sawa.
Mimi sio mjinga, najua kenye anafanya. Eh?
Sawa. Sijasema wewe ni mjinga, but From the sounds of it, Dylan hakai kama anaenda mahali. So ni wewe unafaa kuzoea that he's here to stay. Sawa?
Okay, good. Huh? Hii nini? Eh? Hiyo nini? Hizo ni mapacha zangu. Eh? Mapacha zangu anaonyesha Dylan kwa mtandao. Mapacha zangu.
Bosi, this is where you go wrong.
Huh?
Cheki. Si ukimeet bado alikuwa anaonyeshana hizo mapacha. Ama?
Hey, haki.
Sasa ni nini tena? Ni nini?
Okay. Watu wengine sijui ni kama wanatembeanga na dispenser ya Audacity kwa mgongo. Eh? Imagine hata kana aibu kananiambia ati can you send me some money, I want to go shopping. Na najua mimi sio mjinga, najua huyu anataka kupeleka Dylan out. Anataka kupeleka Dylan out.
Bosi, tume hiyo pesa. Na nimekuambia huyu Dylan haendi mahali, wewe meza hiyo kiburi yako na utume pesa, otherwise unarudi soko, umesikia?
Soko sirudi, sirudi.
Sikiza bosi, we kwani hii relationship yenu inanga good days? Kila wakati tuna solve tu issue, tuna solve, tuna solve.
Fanya hivi. Nataka kwenda home nifikirie. Sawa? Just want to go home and think. Hey, ile makosa ndio kijana atafanya. Kai nimpate kwangu tena. Eh? Huyo kijana nitamraundia kwa giza. Nitamtokeleza kwa giza, nitamdunga kwa macho na hizi mikono. Wacha nikameshe makucha.
Sawa.
Hey.
Lakini make sure umetumia benti hiyo pesa.
Hey, watu si wajinga, watu si wajinga. Watu si wajinga.
You're not paying me enough for this, bosi.
Katoto kadogo, katoto kadogo, katoto kamevaa 2005. Anataka kunijaribu mimi 2005. Mimi 2005 nilikuwa wapi? Where was I? Hey, ai, Dylan. Hey, mama yangu weka. Hey.
Naweza kunywa chai sasa?
Bestie, you know I'm always jealous every time you go shopping with you.
Why?
Because tell me why, hizo nguo zote umepata na 150 bob.
Imagine, actually ni wewe ulini distract. Unaona ningekuwa hapo peke yangu, ningetoka na hizo nguo zote 100 peke yake.
Ai, bestie. Hata kama ni kubagain, huo msi atanunua unga na nini?
Hapana. Imagine ukizoea kwenda shopping na mimi, utajua why I am the bargaining master.
Hey, you're a bad girl.
Babe, kwani you're home early? Umekuwaje?
Nimetoka huko mapema nikuja niklie kichwa.
Ha? Okay, so sisi tuko na party hapa. But don't worry. Hata hautajua kuna party hapa. Attitude. But anyway, D, so I have a few friends that are coming.
Yeah.
Oh my God.
Samuel, just a party!
Yeah, it's a party, baby! Hey, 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 hey.
Hi! Okay, guys, it's been a minute.
Damn, you look good. Hey. Eh?
Aki babes.
It's been long.
Tumekuwa tukikungoja.
Babes!
Like,
Oh, unakaa vizuri.
it's been long. Aki unakaa fiti. Oh my God.
Hi. So, aki nimetoka kwa
Ah, twin!
Yeah, what's up?
Dylan. Nimekumiss. Guy, babe, ona nywele ya Dylan, tebu come come.
Hebu kuja nione.
Basi.
Aki na iko soft.
Inakaa vizuri, unapakanga nini?
Next time nitakwambia mambo yangu hiyo.
Na hii place kwani matanga. Ekeni music, time to party.
It's party, it's party time.
Time to party.
Weka kitu.
Oh, YouTube ifanyi. Ai.
Okay.
Attitude.
But you know what? Let's have a good time.
Let's have a good time. Because Dylan is back.
Let's have a good I'm back! Yeah. Let's do this, man. Let's do this.
Vipi boss?
Nataka advice from mtu ako na akili.
Ah, niambie mkuu.
Imagine girlfriend yako ako na bestie.
Ah, ule jenzi wako? Kwani ulikuwa una expect nini?
Manze huyo boy ameraba minana ananikatia, ananipo. Alafu unasikia Kenya ananiambia ati there's nothing to be worried about. Seriously?
Of course that is what she will say to put your guard down.
So unasema nisimtrust ndio?
Hata kidogo, cheki, tangu lini boy na dem wanakuwa tu mabeshte wa tight hadi wanaitana beshte? Eh? Wakati una date mtu huyo ndiye anafaa kukuwa your bestie. Ama atafute msichana mwenzake. You've been married before. You should know that.
Najua maze, lakini hii relationship na majenzi maze, vitu ni tofauti man. Eh? Ni kama niko crash course nini mpya relationship na hata sina syllabus.
Ah, hawa na date. Swali ni what are you going to do about it?
Free let go. Yeah, let go. Dash away, show them that you free let go.
Chasing vanity, living in carnality. Boy, them you losing it. Go back to preaching it. Money, money thing, you living your dream.
What will benefit a man to gain this world and lose his soul? So when you fall, rise up, boy, nobody said this thing is easy. Some say them love five them a. Others say them go to chapter them a. Some say them born again, them a. See them a.
Babe, aki nilikuwa na request kama Dylan anaweza lala na sisi. Aki anakuanga na phobia ya kulala peke yake. Please.
Pau mwite Paulo anadai kuwa leader mbaya, lakini bila Gen Z historia haiwezi, so siri ni kudate Benta.